Mechi ya Simba na Yanga tumezulumiwa si pointi 3 na yule refari kafungiwa. Ingekuwa mimi muongo, refari kwa nini kafungiwa? Kafungiwa kwa sababu kashindwa ile goli la Simba, kwa nini ulikataa? Ndio maana kumemfungia. Sio, unaelewa mpaka hapo? Huyu wa jana akakata point penalty mbili za wazi. Sasa Simba ubingwa ataubebeje? Hawezi kubeba ubingwa kwa design hiyo. Sasa nyie bado mna harakati eti mnaenda kwenye mechi nyingine. Ya nini sasa? Wakati ile mjalimaliza. Hapa ingebidi iwe hivi, mechi inayofuata tucheze mpaka tujue hatima hili. Sasa ndo kwanza watu wanapanda mabasi wanaenda Arusha. Umenielewa mimi picha nakwambia mimi hiyo? Sasa ubingwa utaubeba vipi hapo? Na Simba miaka minne mitano kwa mambo kama haya. Na kwa design hii ubingwa utabebeje? Hubebi.
Sio kwamba kikosi kilikuwa kibovu sasa hivi.
Nakwambia hivi, hata kiwe miaka minne yote kikosi kibovu tu. Na mwaka huu ni kibovu. Yanga mimi nachokataa, ngoja nielewa. Ubingwa Yanga alichukua kwa pointi ngapi? Kwa pointi 1. Umeelewa? Na Yanga angalia hesabu zake mpaka sasa hivi ana 3. Sikiza hesabu hizo. Yanga ana 3 ziko juu. Yaani mkiwa sawa pale ana 3 ziko juu.
Kama mkishinda kesho lakini.
Ziko 3. Mechi inayofuata Simba na Yanga anafanya juu chini inakuwa sare. Zingine zote shinda Simba. Yanga si bingwa.
Eh?
Bado ngoja naelewa.
Hiyo unaliona hilo kwani?
Mimi nishaliona kabla. Na ndio maana nakwambia hivi Simba ubingwa bebi.
Ah, mchungaji bwana hapa.
Hata beba kwa design gani? Si hesabu tu, hesabu ndogo. Yanga ilichofanya yeye kacheza na mechi hizi mbili. Mechi ile ya kwake goli limekataliwa, sare, kafanikiwa. Mechi ya jana Azam penalty mbili zimekataliwa, sare. Kwa hiyo zimeshuka zile 3. Sasa zile tatu naweza kuambia mimi zile ambazo watu wengi sana hawajui sasa hiyo kitu. Ndio zinaenda kumpa Yanga ubingwa. Wewe utakuja kuniambia, utasema mchungaji ulisema, hata mwaka jana silikueleza. Ina maana zile za Yanga zile ndio ubingwa wa Simba ule, zile point 3 zile zinazokuwa. Na Azam ndio ubingwa wa Simba. Bas, baada hapo hamna kitu kingine tena. Kwa sababu Azam kishamalizana naye, Simba mwacha ashinde zote, hamna kitu. Ataenda, ameshinda, ameenda, ameshinda, anakutana na Yanga sare. Anakuja kuchukua ubingwa safari kwa pointi hizi mbili. Bas. Ni hesabu ndogo tu. Hesabu ndogo kaka, hesabu ndogo. Ndio mimi nakwambia hivi. Simba isingebidi waende kucheza mechi yoyote mpaka hatima hizi pointi zetu za juzi refari alizokataa. Mambo ya kuambiana kanuni eti nasema eti yule atafungiwa. Sasa hivi hatukubali kwa sababu ni mara ya pili mfululizo.
Mchungaji, unaona kuna haja ya kufanya maboresho katika kanuni?
Ikiwezekana ikigundulika kwamba makosa yalifanyika timu ipewe pointi. Hii ni mbaya, inaumiza. Sasa uniambie pointi 6 zimeshapotea. Sasa Simba bingwa atabeba vipi? Alafu kuna mtu kakaita anakuambia Simba atakuwa bingwa. Ngoa baby, abebi, abebi. Kwa njia hii hawezi kubeba ubingwa Simba. Watu wanakuambia eti wewe mchungaji wa fariji, nitawafariji uongo. Yanga wanacheza na akili, wana mahesabu.